Karibu sana msikilizaji, karibu katika siku njema ya leo. Leo ni siku ya kipekee sana, tarehe ni ya 3, mwezi ni wa 10, mwaka 2025. Uhali gani rafiki yangu? Uko okay? Karibu sana. Karibu sana katika ripoti ya leo. Karibu tujifunze kuhusu maisha. Maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na tuko na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Asia, bado tuko nao, tunaendelea kuyasikia mengi ambayo tunajifunza kwa kupitia ndugu yetu anaitwa Asia. Na hata jana kuna mahali tuliishia. Jana tuliishia ndugu yetu Asia akitueleza mambo yamekuwa tofauti kwa upande wake. Ndio, alifanikiwa kuweza kuondoa kile kizuizi ambacho kilikuwa kinazuia furaha yake, ambaye ni mdogo wake alishamshughulikia, lakini mara ghafla mambo yanaibuka mengine. Sasa hivi taarifa zinazidi kuvuma kwamba mdogo wake marehemu aliacha mtoto, na hata umri wa mtoto unatajwa, na yeye anaulizwa, eti tunaambiwa kwamba marehemu aliacha mtoto. Je, huyu mtoto mdogo wako alimtelekeza kwa mwanaume gani? Kwa nini tusifuatilie huyo mtoto? Kwa sababu hata mdogo wangu alipokuwa amefariki, katika vilio vya family member wengi walikuwa wakisikitika mdogo wangu amefariki akiwa bado mdogo. Jamani, angetuachia hata katoto kamoja, hata katoto kamoja. Kwa taarifa ya kwamba mdogo wangu ana mtoto zilikuwa ni taarifa ambazo kila mtu alipozisikia alitaka kuzijua zaidi, huyo mtoto yuko wapi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Katika siku njema ya leo msikilizaji, na tusogee mbele zaidi tusikie mengi zaidi. Karibu. Asia anasema, basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha, siku nazo zikazidi kusonga mbele, lakini hali ya taharuki ilikuwa kwa ukubwa sana. Sikujua nini nifanye kwa sababu nilijihisi kuchanganyikiwa. Kiukweli, mume wangu pia na yeye taarifa hizo anazo, ya kwamba marehemu mdogo wangu aliacha mtoto, na kuniambia hili ni jambo ambalo inabidi tulifuatilie. Je, alimpata lini huyu mtoto jamani? Mbona hizi ni habari za kushangaza? Na mume wangu alisema watu wana siri sana. Yaani mdogo wako alipata mtoto na hata kukushirikisha. Nyakati mume wangu akizungumza hayo, unajua nimekuwa nikiwa na hofu zaidi, kwa sababu mtoto ambaye tuko naye hapa nyumbani ndo mtoto wa marehemu mdogo wangu. Naiwaza siku ambayo huyu mwanaume atajua ukweli. Hiyo siku sijui itakuwaje. Yaani sielewi na sina picha, sielewi na sina picha siku ambayo huyu mwanaume atajua ukweli. Sitaki hiyo siku ifike. Ninaiogopa hiyo siku isivyo kawaida. Na najisemea ndani ya moyo nitapambana, iwe mvua iwe jua, kwa namna yoyote kuhakikisha hicho kitu hakitatokea maisha yangu yote. Asia anasema mimi nilizidi tu kuzungumza na mganga nikimwambia niambie kama kazi imekushinda niambie. Akaniambia, ngoja nikuulize kitu Asia. Ukizungumza kwa habari ya kazi kunishinda, kazi gani imenishinda? Kama tuliweza kumzika mdogo wako angali akiwa hai, kuna kazi gani ambayo mimi nashindwa? Nikamwambia kwa nini hii dhoruba imekuwa ni kubwa sana? Je, hii dhoruba inayokuja kwa kasi haihusiani na zile ndoto ambazo nilikuwa nikiota nikimuota mdogo wangu? Mbona mambo yalianza kuvurugika pale nilipoanza kuota ndoto? Uhusiano wa mimi kumuota mdogo wangu marehemu akiwa yuko na sanda, niambie kuna uhusiano vipi na hiki kinachoendelea? Huyu kijana ameshupaza shingo yake, hawezi kuniacha. Anataka mtoto wake. Na huyu ni kijana ambaye sio kwamba hajui, anamjua mtoto wake ni huyu. Ni imesalia tu aanze kutuma picha kwa ndugu zangu, huyu ndio mtoto wa marehemu. Unataka tufike hapo? Unataka tufike hapo? Nilikuwa nikimwambia huyu mganga, akiniambia ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Nikamwambia mnyamazishe huyo kijana. Akaniambia sasa namnyamazishe huyo kijana, si ndio tunajadili? Huyu kijana anaitwa nani? Tunaanzia hapo. Kwa sababu hivi vitu huwezi tu ukasema unaanza kumtupia mtu vitu. Unamtupia mtu vitu, una information zake. Kwa nini kazi inafanyika hivyo kienyeji yenyeji hivyo? Kazi haifanyiki hivyo. Huyo kijana ambaye amesimama na kusumbua inabidi tumjue. Tumjue. Wewe unajua majina yake yote matatu.
Nikikuuliza hapo unajua au unanilaumu tu mimi? Ndio maana nimekuuliza wewe unataka tufanyaje tumshughulikie. Nimesema sio kwamba nimekataa, lakini naumia kwa sababu wewe huoni kama mimi nimewahi kufanya kazi kubwa. Hiki kilichotokea kisikufanye ukasahau, nimeshafanya kazi kubwa. Hii imetokea, hizi ni habari za uvumi. Tunaweza tukazizimisha na tukazima kwenye chanzo chake. Embu tulia, maana unahisi kama unanichanganya. Aliniambia maneno haya huyo mganga wangu, maana mimi nimepaniki. Habari zinapozidi kuvuma kwamba mdogo wangu aliacha mtoto, aliacha mtoto, lakini mtoto ni yupi? Huyo mtu bado hajaanza kusambaza picha za mtoto, lakini yule kijana anajua. Asia anasema nakumbuka maagizo ambayo alinipa mganga. Jamani, unaambiwa mtu halogwi hivi hivi. Unaambiwa mtu anayekuroga anakujua. My friend. Haulogwi na mtu wa mbali. Anayekuroga rafiki yangu anakujua. Kwa hiyo mimi ili tufanikiwe kumloga huyu kijana, natakiwa nimjue. Natakiwa nimjue. Na kwa taarifa ambayo alikuwa ananiambia huyo mganga, sio kila mtu analogeka. Yaani kuna watu hawalogeki. Sasa kwenye watu wengine hawalogeki, inawezekana huyo mtu ana mizimu. Akiniambia kuna watu wana madudu ya kwao. Hayo mamizimu yanatofautiana nguvu, kuna makabila na makabila, kuna makabila yana mizimu mibaya. Walishafanyaga madawa huko makwao. Kwa hiyo kuna mizimu inawalinda. Lakini kuna watu wengine sio mizimu, kuna watu wengine wana nguvu ambazo hizo nguvu ni nguvu ambazo haziko kwenye kundi la kishetani, haliko kwenye mizimu. Yani hizo ni nguvu ambazo kwa leo ukiniuliza mimi naweza nikatafsiri kwa lugha rahisi, kuna watu wana nguvu za Mungu. Lakini sijajua kwa nini waganga waga hawaendi moja kwa moja kwenye pointi kwamba huyu mtu halogeki kwa sababu huyu mtu ana nguvu za Mungu. Hiyo sentensi utakutana labda na waganga wachache. Na kama umekutana na mganga akakwambia live kwamba huyu mtu halogeki kwa sababu ana nguvu za Mungu, basi ni wewe. Lakini mimi ananiambia kuna watu walogeki, hawalogeki, wana nguvu zisizokuwa za kawaida. Lakini kuna watu walogeki kwa sababu ya mizimu. Yaani ndio hayo mambo ya kimizimu mzimu ya kiganga kiganga. Unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya kichifu, familia ya kiganga kiganga nini, kuna vitu ulishafanywaga. Kwa hiyo mtu mpaka hakuroge wewe, ina maana kuna kamlorongo hapo. Yaani akituma vitu vinakuwa havikufikii. Kwa hiyo lazima mtu umjue mwepesi kiasi gani na nini na nini na nini hivyo vyote. Lakini mimi nataka nikwambie, naanza kufuatilia taarifa za huyo kijana. Yaani sina mtu anaweza kanieleza taarifa zake. Huyu kijana alimpaga mimba mdogo wangu akatorokea wapi huko, miaka ikaenda ndo amekuja kurudi. Na sasa hivi amerudi, inaonekana kiuchumi yuko vizuri kidogo. Yaani ana vijihela vya kujitikisa navyo hapa mjini. Asia anasema lakini mimi ni mwanamke nisiyekata tamaa. Ninapambanaga mpaka tone la mwisho. Yaani hakuna kitu nakikatia tamaa. Ninasema hili ninalivalia njuga. Ninaenda nalo hili na nitapambana nalo hili. Hakuna cha kunizuia. Asia anasema nilimtafuta huyo kijana mimi. Nilimpigia simu. Nikamwambia sijui kwa nini hii vita unaifanya iwe kubwa na kati ni mambo madogo sana. Akaniambia wewe ndio unafanya iwe makubwa. Lakini mimi sijataka iwe makubwa, ila wewe ndio unataka iwe makubwa. Nikamwambia tungeonana tuongee. Akaniambia hapana. Muda wa kuonana na wewe ulikwisha kuisha. Ninachotaka tu ni makabidhiano ya mtoto. Na narejea hii sentensi kwa sababu naamini hata mdogo wako alikwambia hii sentensi. Nipe mtoto kwa njia salama. Nikabidhi mtoto kwa njia ya amani. Ukitaka nisitumie amani ninaweza pia. Nikamwambia unazungumza kuhusu nini? Unazungumza kuhusu nini? Kwamba mdogo wangu alikuwa ananitaka mimi mtoto?
Akasema hivi, unadhani wewe unafanya mambo yako sirini, kwa hiyo yatabaki sirini siku zote? Usitake niongee vitu ambavyo sitaki kuongea. Ninarejea tena kukwambia kama mdogo wako alivyokuwa anakwambia mkabidhi mtoto kwa njia ya amani, na mimi ninarejea hiyo sentence kukwambia nipe mtoto wangu kwa njia ya amani. Ukitaka nimpate mtoto wangu kwa njia ya vita, nitapambana na tutapambana. Akaniambia tena, mimi mapambano yangu ninapambana ardhini, napambana kuzimu, napambana kila eneo. Kama wewe unajua kuroga, usijisumbue kwangu kwa sababu mimi najua kuroga mara 1000. Wewe si unaroga? Mimi sio tu naroga. Mimi nimezaliwa kwenye uchawi kabisa. Kwa unapokuja na kutaka kuniroga, jipange. Nataka nikushauri tu kwa sababu nakujua mahangaiko yako. Nikamwambia wewe unanijua mimi? Unanijua mimi? Akasema sasa mimi unadhani nimekufuata kwako nikiwa niko empty? Nimekufuata wewe kuja kukutaka mtoto, unadhani niko tu? Ninakuja kumtaka mtu anipe mtoto, ninamfuata huyo nayemwambia kwa sababu nimemjua. Ninakujua wewe kwa kila kitu, nimekuweka kiganjani. Sitaki kukuaibisha, sitaki vita na wewe, naomba mtoto wangu. Naomba mtoto wangu. Tena nataka nikwambie nitakuharibia na itakutesa kisaikolojia. Asia anasema alinipa mikwara huyu kijana, nilihisi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo vyote ambavyo mimi nahangaika huyu kijana, huyu kijana, kumbe huyu kijana toka mwanzo anakuja anajua anachokifanya. Sio mjinga huyu. Amekuja kwangu anajua nini anachokifanya. Ananiambia vitu ambavyo ananijua. Mambo ya mimi kuroga, mambo ya mimi ya uchawi nao yafanya, ameyajuaje? Amejuaje? Mimi nakwambia sina shosti. Sina shosti. Shosti hivyo kusema na shia naye si kuhusu mambo ya biashara, unajua mimi na mtaalamu wangu sina. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Niliwahi kumshirikisha mdogo wangu hivi, mambo yakawa ndivyo sivyo, na bakigi na mambo yangu kifuani mwangu. Ina maana mganga wangu ndo awe mbea, ametoa siri zangu nje. Na muunganiko, connection yao watu kujuana imetokea wapi? Nikasema hapana. Kwa nini huyu kijana anaonekana anajua mambo yangu? Ilinichanganya sana. Na alinitumia message. Akaniambia, si umeiona familia yako sasa hivi inavyomtafuta huyo mtoto eh? Sasa hivi naanza kutuma picha. Kabla sijaanza kutuma picha, nikabidhi mtoto wewe mwenyewe. Utasema mtoto ameibiwa, amepotea, itakuwa ni juu yako wewe. Lakini mimi ninachotaka mtoto wangu. Asia anasema kichwa kiliwaka moto. Kichwa kiliwaka moto. Kichwa kiliwaka moto. Ninafanya nini? Nilimwambia yule mganga, kuna mtu yeyote waga unashare habari zangu na yeye? Akasema mimi. Wewe. Nikamwambia labda kuna mteja wako yoyote alishaye kuniona, labda natoka hapo, labda ananijua. Akasema Asia, unazungumza vitu gani? Mimi na wewe tumefanya kazi ngapi? Yaani mpaka inafika kipindi wewe huniamini mimi? Nikuulize, unawezaje kuniuliza swali kama hilo? Kama Asia inafika kipindi unakuwa huniamini hata mimi, naona kufanya kazi na wewe itakuwa ni ngumu sana. Ngoja nikwambie kitu Asia. Kuna muda naweza nikavumilia, alafu kuna muda naona kama nimefika mwisho. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Muda wote una panic, muda wote unanifokea, chochote ninachokifanya kwako hakina maana. Hebu waganga tuko wengi sana Asia. Hebu naomba utafute mganga mwingine ambaye unaweza ukamheshimu, ukamsikiliza na hautakuwa unamtuhumu. Kama inafika kipindi unaanza kuhisi eti mimi wateja wangu wengine nawapa stori zako, achana na mimi, hebu niache kwanza. Alinikatia simu kwamba amenichoka, ninafoka sana, mimi sithamini anachokifanya, akanikatia simu. Mganga kasusa. Nikamtumia message, nikamwambia nimekujua. Kwa hiyo katika mataabiko kama haya unajitoa, si ndio? Nilijua tu. Nilijua tu mimi kila mtu anayekaa upande wangu lazima anisaliti. Kila mtu anayekaa upande wangu lazima anisaliti. Kwa hiyo unajifanya kususa kwa sababu hili jambo umeliona, umeliharibu, limefika hapa lilipofika, si ndio? Mimi nilimtumia hiyo message akaniambia sitaki lawama, nitakublock.
Mganga alinijibu hivyo, mtu ambaye tunashare naye mambo mengi. Mganga kasusa, mganga hataki kuongea na mimi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia. Mapumziko dakika chache na mimi narejea. Jifunza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Tunaungana pamoja na kusikia haya ndugu zetu wanashare nasi. Ndio. Asia anaendelea kutujuza haya katika safari yake ya maisha. Asia anasema mimi kususiwa na mganga kwa kiwango hiki, hii ni mara yangu ya kwanza. Hii ni mara yangu ya kwanza. Na mimi ni mwanamke mwenye kiburi sana. Yaani ni mwanamke ambaye sikubali kushindwa. Mimi ni mwanamke yule ambaye nikitaka langu na linakuwa. Linakuwa. Ni mwanamke ambaye sitajishusha kwa mtu yeyote yule. Nikiamini kile ambacho mtu anaweza kanifanyia, kama yeye kashindwa, kuna mtu mwingine anaweza kanifanyia, isiwe shida. Lakini kumnyenyekea mtu, kumbega, unajua, mimi nasema hapana. Tena nikakutana na wewe ambaye ndo huna elimu, yani nasema, yani hii ndo takataka kabisa. Emo asinichoshe, kwani yeye peke yake ndo anaweza kafanya hiki kitu na aende zake. Mimi ni mwanamke wa hivyo. Lakini kwa sababu huyu mtu tumeshia naye mambo mengi, tumefanya mambo mengi, ilinisumbua sana. Na hasa katika kipindi hiki ambacho naona hili vuguvugu linazidi kufukuta kweli kweli. Linazidi kufukuta na huyu kijana anazidi kunikaa kooni yani. Yani amenikaa kooni kweli kweli. Asia anasema nakumbuka nikiwa nampigia yule mganga akiwa hapokei simu. Maana sasa ninahitaji msaada yani. Siko tayari kujishusha lakini nataka afanye kitu yani. Na hapo nilikuwa nimepambana, nimepata majina full kabisa ya huyu kijana. Hapokei. Ikabidi nifunge safari moja kwa moja nikamfuata. Nimefika pale nikaambiwa hayupo. Nikamwambia ameenda wapi? Nikaambiwa ameenda kumtibia mtu, ametoka, yani amesafiri. Anategemea kurudi baada ya siku 3. Nikatafuta namba nyingine. Nikampigia kwa namba nyingine. Alipojua ni mimi ndo nampigia alikata. Nikamtumia message na shida sana nataka tuongee. Hakupokea simu yeyote ambayo alijua kama ni mimi ndo nimepiga. Nilihangaika sana. Nilihangaika sana kwa sababu nikawa nasema sasa hapa nafanyaje? Hapa nafanyaje? Na hapo nakumbuka mume wangu, yani sasa na yeye ndo anasema hili jambo hebu tulishughulikie. Huyo mtu ambaye anasema habari za marehemu mdogo wako kuacha mtoto, naona zinatesa baadhi ya ndugu zako. Namwambia nani zinazomsumbua jamani hizo habari za uongo? Ananiambia kuna baadhi ya ndugu zangu ndio hivyo wanamtafuta, yani shemeji ungetusaidia kuuliza uliza huko jamani shemeji. Nikamuuliza nani ambaye amekupigia, akanitajia jina la family member wetu mmoja. Kaambia okay. Na nilivyokuwa na jaziba, niko na hasira. Asia anasema huyo mtu nilimpigia simu, nilimuwasha hatari. Nikamwambia ngoja naomba nikuulize kitu. Kwa hiyo mume wangu yeye sasa hivi amekuwa ni jeshi la polisi, si ndio? Kwa hiyo mnampa majukumu ya kwenda kumtafuta huyo mtoto ambaye hatujui yuko wapi na hizo taarifa zinazotolewa ni sahihi au sio sahihi. Akasema hapana, sio hivyo Asia, tunahangaika tu. Nikamwambia unahangaika we kama nani? Hivyo unawezaje kuamini habari za uvumi? Mtu tu kakaa huko ana ujinga wake, ameka kisimu chake sijui kivocha, anakaa na watumia nyinyi message eti marehemu aliacha mtoto ana umri fulani, na nyinyi mnaamini huyo mtu anawapeleka, alafu mnaanza kumsumbua mme wangu. Hivi kwa nini usinipigie mimi ukaongea na mimi? Kinachokufanya umpigie simu mume wangu kumpa hizo taarifa ni nini? Ah, unajua sio kwa ubaya Asia, unajua mume wako anafahamiana na watu wengi. Nikamwambia kwa hiyo kufahamiana na watu wengi ndio inahusu nini? Nikamwambia sipendi hizo tabia. Naomba habari zozote msimuhusishe mume wangu, habari za kifamilia, habari za kiukoo sitaki.
Sitaki mume wangu asogelewe, sitaki tena, mnikome. Asia anasema nilipaniki kweli kweli, lakini na paniki kwa sababu kuna vitu vinanisumbua sana. Asia anasema mimi nazungumza ukweli, ukweli ambao pengine mtu ukiusikia naweza nikakujaza hasira ndani yako. Ukweli unaoweza kuzungumza unaweza ukanichukia kweli kabisa, una haki ya kunichukia. Lakini nataka nikwambie ni mimi nazungumza ambaye nilikuja kujitambua, nilikuja kugundua ndani yangu kuna roho mbaya, ndani yangu kuna roho ya kishetani, ndani yangu ina uasi ndani yake. Roho yangu hii ina uasi ndani yake, humu ndani ninawaza uovu, ninawaza ubaya, ninawaza vitu vya hila. Ni kila mtu nayemtazama namuona katika namna mbaya. Mimi leo nazungumza kwa sababu naamini si mimi peke yangu, wako watu. Kuna mtu unanisikiliza, wewe ni kama mimi, una roho mbaya, una roho mbaya, lakini huwezi ukajihesabu una roho mbaya. Ukitulia ukisema lakini mimi na roho mbaya, hiyo kitu inaondoka mara moja. Wewe hauna roho mbaya, lakini ni una roho mbaya. Asia anasema na nimeamini roho chafu ndani ya mtu ina tabia kukua viwango hadi viwango. Unaweza ukawa wewe ni mtu ambaye unawazia tu wenzako mabaya. Yaani unafurahia habari mbaya za wenzio. Unatamani mtu akwambie nimefukuzwa kazi. Inakupa unafuu fulani. Kuna mtu unazungumza naye, ukisikia rafiki yako amefukuzwa kazi, unasema jamani, naye alizidi, alikuwa anaringa sana. Hiyo kazi tu kupata akaanza kujisikia, akose tu kazi tukae wote kitaani pamoja. Ndani yako ndo unasema hivyo. Lakini nje unamwambiaje? Jamani rafiki yangu maskini, pole sana rafiki yangu kwa changamoto hii. Jamani, hivi kwani wamekufanyia hivi hao watu wana roho mbaya? Pamoja na kujitoa hivyo kazini na wamekufukuza kazi, lakini ndani unasema na ukome. Na ukome. Si unajiona hivyo ndani? Unajiona eh? Ehe. Kwa mfano, hata unaweza ukawa na mtu ni rafiki yako ni mgonjwa, yuko anahangaika na matibabu, kuna muda hata ukamwangalia ukasema jamani, unaye jamani, si afe tu. Mtu anaumwaga tu, anaumwaga tu, sijui anaumwaga vinini, jamani, si afe. Au ukipata taarifa ya mwenzio amepata magonjwa fulani, huyu naye wa kumhesabia tu siku, nakwambia sidhani kama mwaka atatoboa. Na ni rafiki yako, na ni mdogo wako, na ni kakako, na ni mtoto wa binamu yako, lakini unasema mwenzangu yule anaumwa, maradhi ya siku hizi, amefanya uhuni, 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 kiko wapi sasa hivi? Huyo hapa maradhi yanamtesa na yatamuua. Unasema hivyo, unajionaje ndani yako? Unaonaje ndani yako? Unaona kawaida? Una roho mbaya, una roho chafu ndani yako. Twapaswa kuwawazia wenzetu yaliyo mema. Tunapoona wanapatwa na mabaya, ndani yako unatakiwa ujifili kama lile jambo ni la kwako. Wewe unajisikiaje? Amezidi. Roho hiyo ni mbaya. Hiyo ni roho chafu. Na wengi tuko hapo. Asia anasema nakwambia wengi tuko hapo. Tuko hapo. Ila ni ile tu hatujihesabu kama sisi ni watu wenye roho mbaya. Kwa mfano, hata mambo mengine pia ni madogo madogo tu. Mgeni amekuja nyumbani kwako, kiko chakula, lakini unaweza ukamnyima chakula. Ukamnyima chakula. Na ukijichunguza hata kwa nini nimemnyima chakula, uelewi. Na hata hicho chakula ambacho umemnyima pengine kinabaki na kinachacha na mnaenda kukimwaga. Kwa nini hujampa chakula? Mgeni amekuja nyumbani kwako. Huyu naye kazidi bwana. Kazidi. Ukiona una uchoyo wa kumnyima mtu chakula, unamnyima mtu chakula au unamnyanyasia mtu chakula, wewe ndani yako una roho mbaya, una roho chafu. Una roho chafu. Kwa sababu mtu ambaye moyo wake uko mweupe, hauna hila, hauna chuki, Anapomkaribisha mgeni nyumbani kwake na ni majira ya chakula, atapika chakula naye atakula kwa furaha na atafurahia yule mgeni kula chakula nyumbani mwake, na hata anaweza akamfungia chochote. Inategemea na namna ambavyo amekuja huyo mtu, anahitaji kiasi gani. Nenda hiki na ukale nyumbani na watoto. Lakini ukiona wewe unaona anakuja kula kula tu hapa, kwani uko kwao anashindwa kula chakula? Chakula ambacho utakula kitajiyeusha humo tumboni, utakitoa. Unamnyima mtu chakula, unamsimangia chakula. Na unaweza ukasema mimi sina roho mbaya. Inawezekana una swali, inawezekana unasali. Una roho mbaya ndani. Una roho mbaya. Asia anasema mimi nazungumza kwa sababu nimejichunguza, nimejijua wapi nilianzia hizi roho mbaya mbaya, hizi tabia za kishetani shetani, mdogo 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 mpaka nafika top. Sioni thamani ya mtu mwingine, ni mimi bora kuliko mtu mwingine. Mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Halafu mimi sikoseagi, wengine ndo wanakosea. Ni yeye ndo chanzo, ni yeye ndo shida, ni yeye. Mimi ni mtu wa kujihesabia haki siku zote, na chochote ninachokifanya nitakifanya kwa public. Asia anasema anapenda kutoa kwa public. Kwa mfano, watu wawe wanne watano, naweza nikampa mtu pesa, lakini anaweza kanifuata akiwa yeye peke yake, hata yeye na shida kiasi gani, simpi. Na najua yuko kwenye uhitaji, lakini simpi. Lakini ukinikuta kwenye public, yani niko na watu, nitampa. Na kama ikatokea nikampa mimi mwenyewe, siwezi kukaa na hilo jambo, lazima nitawaambia watu nilimpa. Nilimpa. Asia anasema ninayazungumza haya kwa sababu najua una nafasi ya kusikiliza, una nafasi ya kujichunguza. Jichunguze, unaitwa nani? Mchunguze huyu wewe wa ndani. Ichunguze, chunguza mienendo yako na matendo yako ndani. Unawaza nini? Unawafikiria nini watu? Unaona watu ni akina nani? Asia anasema mimi nilikuwa naona yani watu wote mbele yangu ni mbuzi, hawana thamani yoyote. Mtu mwenye thamani ni ule mwenye kitu. Yaani ana kitu ndo naona thamani yake, ana pesa ndo naweza nikamchekea vizuri, nikamkaribisha vizuri. Mtu masikini ninamuona ni takataka. Ni takataka. Lakini hii ni nini ndani? Ina maana hiyo kitu iko shida ndani yangu, lakini sikujua. Naona kama ni sawa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Asia. Asia anasema kwa nini nakueleza hayo? Nilipoona hali imezidi kuwa mbaya, hali imezidi kuwa mbaya, alafu naona kuna siku nisiyoijua, nawaza haya mambo yatakuwa wazi. Asia anasema naikumbuka siku hii nikiwa niko katika hali ya utulivu sana, nikiwa nipo katika mawazo ya deep sana. Yule mtu ambaye ni mganga wangu akiwa hanipi ushirikiano, niliwaza nifanye nini. Asia anasema nilisikia sauti ndani yangu ikiniambia itabidi nifanye kitu. Asia anasema nikamkumbuka yule kijana alivyokuwa anazungumza kwa kujiamini. Asia anasema nikajisemea, si ni bora tukose wote, kabla sijachelewa, ni bora tukose wote. Asia anasema nilipopata hilo wazo ndo nikasikia kama mwili wangu angalau nimesikia kama ninapata unafuu. Ninapata unafuu, yani pale nilipona sasa nimepata suluhisho. Basi ni bora tukose wote. Yani mimi nimekubali nimekosa, lakini na yule kijana akose. Nini kinanijia? Nini namaanisha nikizungumza hivi? Huyu mtoto nimekuwa nikimlea angali akiwa yuko tumboni mwa mama yake. Nikimgoja mama yake ajifungue nimchukue na nimlee kama wa kwangu. Na nimefanya hivyo, nimekuwa nikimlea huyo mtoto. Ni kweli sijambeba tumboni miezi 9, lakini amekuwa hana tofauti na watoto wangu. Na nimempa baba, ana baba yake ambaye ni huyu mume wangu. Na mume wangu anampenda huyu mtoto sana. Nimempa kila furaha ambayo mtoto alistahili kupata. Na hapa nikawa nasema yote chanzo ni wewe.
Yaani hata sasa mimi nimekuwa nikiendelea kumlaumu marehemu mdogo wangu kwamba yeye ndio chanzo cha haya yote, kwa sababu mbona nilimpokea mtoto kwa furaha na nimemlea kwa upendo wote. Yeye ndio alianza hizi vuguvugu, mimi nisingefika hapa. Lakini sasa nafanyaje? Lakini sasa nafanyaje? Ni bora basi tukose, tukose. Yaani mtoto niliyemlea leo, roho hii ambayo ni chafu ndani yangu inaniambia ni bora akose yule mwanaume na mimi nikose, tukose wote. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia katika siku njema ya leo. Mapumziko kidogo na rejea. Sehemu ya tatu ya ripoti ya leo msikilizaji, na tukizidi kupiga hatua katika siku njema ya leo, ndio ndugu yetu anaitwa Asia akiendelea kutujuza haya. Asia anasema baada ya kukaa na kutafakari kwa kina, na sasa nimepata suluhisho ambalo naona mwili wangu sasa umekaa sawa. Ninajisikia amani ndani ya moyo maana nimepata suluhisho. Asia anasema ninazungumza haya nikiwa namaanisha kabisa. Ni kweli baada ya kupata suluhisho nilisikia amani ndani ya moyo. Yaani leo mtoto ambaye nimemgoja angali akiwa yuko tumboni, nimemlea miaka yote hii, leo msukumo ndani yangu, nasikia msukumo ndani yangu wa kuona nikatize maisha ya huyu mtoto ili hii dhuruba iishe. Na mimi nimekuwa ni mtu wa namna hiyo. Ninapopata na changamoto, napopambana nayo sana, inafika kipindi nikipata suluhisho, tena masuluhisho yake waga ni mabaya, lakini yananipa amani ndani ya moyo, yananipa utulivu ndani ya moyo. Kwa mfano, nikitazama katika suluhisho nililolipata la mdogo wangu, suluhisho ambalo ni baya, lakini ndilo ambalo lilinipa amani. Nataka nikwambie hizi roho chafu zinatesa maisha ya watu sana, lakini hao watu wanaweza wakajikuta wapo gerezani, unaweza ukajikuta uko katika hali mbaya baadaye, yani unakuja kupata ufahamu, unasema kwa nini mimi nilifanya hivi? Inawezekanaje mimi nilifanya hivi? Na mpaka ukajikuta unatoka na machozi, nini kimetokea kwangu? Ukafanya mambo mpaka jamii yako ikashangaa, jamani, huyu ni mtu wa namna gani? Imekuwaje umefanya hivi? Ukabaki unasema sielewi, hata mimi sielewi, nilihisi tu kama ni kitu kiko sawa, lakini mimi sielewi. Asia anasema nikasema nina sababu ya kumtafuta yule mganga, ikiwezekana anifanyie tena kama alivyomfanyia mdogo wangu. Kama ni vile vifaa tena nitavinunua. Maana mara kwanza aliniagiza ninunue jeneza nikanunua, akaniagiza ninunue sanda nikanunua, akaniagiza ni utengenezwe msalaba na uandikwe tarehe aliyozaliwa, mwezi aliozaliwa na mwaka, na tarehe ya kifo, mwezi na mwaka, vyote unaandika. Halafu yeye ndo anaenda kumaliza kazi. Halafu utapata taarifa baadaye. Nini kinatokea? Ni majini yanawavaa sijui, lakini yeye anakuambia kazi nimeshamaliza. Asia anasema na naamini huyu ni mganga bora sana kwangu, na lazima nimbembeleze ili aweze kunifanyia kazi, lazima nijishushe kwa sababu niko katika kuhitaji sana. Asia anasema siku ile katika kuliwaza hilo jambo na nikajifili amani. Nakumbuka nilikuwa niko nyumbani. Asia anasema nilimuona huyu mtoto. Nataka nikwambie kuna watu hawajui mtoto ni huyu mdogo wangu, lakini mimi kila nikimwangalia mtoto namuona mdogo wangu kabisa. Unajua huyu mtoto amefanana na kwetu. Amefanana na kwetu. Kuna baadhi ya vitu ukimwangalia yule mwanaume, na mimi baada ya kumuona ndo kuna baadhi ya vitu vichache unaweza ukanote kwamba kuna kitu huyu mtoto amefanana na yule baba. Miguu, kucha za mikono. Mwanaume huyu alikuwa na, yule mwanaume ana kucha bapa, sisi hatuna kucha bapa. Kucha bapa maana yake yani ni vidole huku vidole vinakuwa kama bapa hivi, kwa hiyo kucha zake zinakuwa nene. Nikizungumza hivyo wanawajua watu wa hivyo Yaani vidole vyao kwa mfano hivi gumba vimetabalala hivi, vimekuwa vinene, kwa hiyo kucha zao pana. Ehe, miguu na hizi kucha, yani ndo yule kijana nilivyokuwa namuona hata mikono yake, ina maana huyu mtoto kachukua kule. Lakini ukimwangalia usoni, macho Macho anafanana na mamake, masikio, rangi kalivolivyo kuona mimi, kwa sababu pia nimefanana na mdogo wangu. Hata mume wangu anamuona, ina maana anavyomuona mtoto anasema mtoto amechukua sura ya mama. Lakini mimi nikimwangalia mtoto namuona mdogo wangu, yani namuona mdogo wangu huyu hapa. Na hasa akicheka. Huyu mtoto akicheka namuona mamake kabisa. Asia anasema nilimtazama huyu mtoto siku zile, lakini nimemlea mwenyewe. Huyu mtoto hajalelewa na mama yake. Amejifungua, nikamwambia mdogo wangu hapa njoo tupambane, tumnyonyeshe huyu mtoto, tumnyonyeshe, kamua maziwa, tupambane naye mtoto akue, ninamlea. Lakini leo najisikia ndani yangu kwamba ili mambo haya yaende, dhuruba itulie na maisha yaendelee, nikukatiza maisha ya mtoto. Asia anasema nilimwangalia huyu mtoto, nilimwangalia, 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 nilitoka na machozi. Manake mahali nimefika, ninafanya nini sasa? Ndani yangu nasikia hii hali ya kuniambia yameisha. Nikwambie Asia, kila kitu kimeisha. Ukimaliza hili kila kitu kimeisha Asia. Asia anasema basi nilikuwa mnyonge sana. Nilikuwa mnyonge sana. Hapo nilishamtumia message yule mganga, nikamwomba msamaha sana kwa namba nyingine. Nikamwambia please, tumetoka mbali. Mimi na wewe hatuwezi kugombana. Tumeshafanya mambo mengi na kuomba sana, niko chini ya miguu yako. Nimekukosea sana na nimejua nimekukosea. Naomba unisamehe, naomba unipe nafasi nyingine, tuonane, tuongee. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Najua nimekuumiza kwa maneno yangu, lakini mimi wewe ni ndugu yangu, sina ndugu mwingine na wewe unajua. Asia anasema basi nakumbuka usiku uliingia. Usiku umeingia, tulikuwa tuko na mume wangu, tukapiga stori za hapa na pale, na hatimaye nikapitiwa na usingizi. Asia anasema nikiwa katika usingizi niliota ndoto. Asia anasema hii ndoto naikumbuka siku zote katika maisha yangu. Asia anasema nimeota ndoto mdogo wangu akiwa yupo mjamzito, akiwa ananiambia haya maneno: uikumbuke ahadi yako ambayo umeniahidi, utamlea huyu mtoto kama wa kwako. Naomba uitimize ahadi yako, nikiwa hai hata kama sitakuwa hai, mlee mtoto kama wa kwako, na sitegemee kuona unamuumiza mtoto kwa namna yoyote ile. Asia anasema basi nakumbuka nikiwa kwenye ndoto nikamwambia mdogo wangu nitampenda na kumtunza, una wasiwasi na mimi? Hutakiwi kuwa na wasiwasi na mimi. Akaniambia nakujua Asia, wewe ni binadamu ambaye ni kama kinyonga, unabadilika kila unapokuta mazingira tofauti, isije siku kamdhuru mtoto wangu. Asia anasema nikiwa kwenye ndoto mdogo wangu aliniambia siku utakayomdhuru mtoto wangu ndio siku ambayo kama nitakuwa hai nitapambana na wewe, lakini kama nitakuwa niko maiti nitakuja kama mzimu na nitakutesa mpaka siku naingia kaburini. Usimudhuru mtoto wangu, usimguse mtoto wangu, nitakutesa mpaka siku naingia kaburini. Asia anasema basi nakumbuka nilishtuka kutoka usingizini, niliogopa sana, niliogopa sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Asia katika siku njema ya leo. Asia anasema basi nilipata muda wa kutulia. Nakumbuka yule mganga alinijibu kwa message akaniambia wewe umekuwa ukiniumiza sana moyo wangu. Umekuwa huthamini kitu ninachokifanya, lakini umezungumza, nimekuelewa. Mimi niko safari, kuna majukumu ambayo niko nayafanya. Nitakaporudi tutazungumza, usiwe na wasiwasi, tutazungumza. Na nikaamua kumpigia akapokea na tukazungumza. Nikamwambia kuna kitu nimeona nikushirikishe. Akaniambia usiseme chochote, nitakaporudi tutapata muda wa kuzungumza. Nikamwambia lakini bado mambo sio mazuri, yanaenda kwa kasi sana. Akaniambia shida yako huna uvumilivu. Shida yako huna uvumilivu, ukitaka la kwako unakuwa unalitaka. Asia anasema nikamwambia sawa, nimekuelewa, haina shida. Haina shida, nimekuelewa. Asia anasema basi hii siku ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Yaani sina raha, yani ni siku ambayo sina furaha, ni siku ambayo nimetawaliwa na huzuni, yani ni siku ambayo najiona ni mpweke, kama niko sijui kwenye jangwa gani ambalo yani najiona niko mtupu kabisa. Moyo wangu hauna utulivu kabisa, amani sina.
Asia anasema hata nikawa najiuliza kwa nini najisikia hivi? Kwa nini najisikia hivi? Lakini narejea katika ile ndoto ambayo nilikuwa nimeota ya kumuhusu mdogo wangu akiniambia mimi roho yangu ni kama kinyonga. Yaani ninabadilika kutokana na mazingira, na ole nitakapomdhuru mtoto wake. Kama atakuwa yuko hai atapambana na mimi macho kwa macho, lakini kama atakuwa maiti atakuja kama mzimu na atatesa maisha yangu mpaka siku naingia kaburini. Hii ndoto ilibaki kwenye kumbukumbu zangu, ilibaki kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo hata sasa nikaendelea kutafakari ni nini hiki. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Asia katika siku njema ya leo. Msikilizaji, simulizi ya ndugu yetu Asia bado hatujakamilisha, imesalia kidogo. Ndio, lakini kwa leo ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mpaka siku nyingine tutakapoonana tena katika ripoti ya leo, tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi na kusikia mengi ambayo ndugu yetu Asia akiendelea kushia pamoja nami na pamoja nawe msikilizaji. Asante, nikutakia usiku mwema. Asante na nikutakia weekend njema. Bye.